Shalom, shalom, shalom. Ni siku nyingine tunakutana tena mahali hapa ili kujuzana mawili matatu kwa msaada wa Roho Mtakatifu ili kupata maarifa yatakayotusaidia kuingia nayo kwenye maombi. Na leo nataka tuangalie masuala ya ndoto, lakini nataka tuangalie zaidi ndoto ambazo ukiziota ni ujumbe unapewa ama ni zinakupa kiashiria cha kwamba nafsi yako imekamatwa ama nafsi yako inawindwa na adui. Nafsi yako imekamatwa ama nafsi yako inawindwa na adui. Nataka nikupe ndoto kadhaa, na kwa kuanza tu nikutajie ndoto ya kwanza. Ukiwa umeota ama ukiwa utaota kwamba unakimbizwa na watu ama unakimbizwa na wanyama mbalimbali, aidha labda ng'ombe ama simba ama mnyama wa yoyote, lakini anakukimbiza, lakini pia ama unakimbizwa na vitu kama pembe. Ndoto za namna hiyo zote unapoziota uelewe ya kwamba adui anaiwinda nafsi yako, ama adui ameikamata nafsi yako, ama adui anafanya uharibifu katika nafsi yako. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu ili uweze kuingia nao kwenye maombi. Na haya tunayapata wapi? Haya tunajuaje ama Biblia inasema nini kuhusu ndoto za namna hiyo? Ama tunajuaje kwamba ndoto ya namna hiyo tafsiri yake ni kwamba nafsi inawindwa? Yako maandiko kadhaa ambayo yanatuthibitishia ya kwamba unapoota ndoto za namna hiyo ama unapojiona katika maono kwamba upo katika hali ya namna hiyo, hiyo ni ishara ya kwamba nafsi yako inawinda. Moja ya andiko hilo ni Zaburi ile sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 7 mstari wa kwanza na wa pili. Wacha nikusomee uone kitu kilichoandikwa pale. Nasema hivi: Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye, asije akaniparuza nafsi yangu kama simba, akaivunjavunja pasipokuwa na wakuponya. Zaburi, mtunga Zaburi Daudi anasema ya kwamba amemkimbilia Mungu ili amuokoe, kwa maana wako watu wanaomfuatia. Kumfuatia maanake wanakufuatilia nyuma ama wanakukimbiza. Kuna watu wanaomfuatilia, lakini anaendelea anaongeza kwamba hao watu wasije wakampalua nafsi yake kama simba. Kwa hiyo Mungu anapokuletea ujumbe wa namna hiyo kwamba nafsi yako inafuatiliwa, nafsi yako inawindwa na adui, atakuletea ujumbe aidha kuna watu wanakukimbiza ama atakuletea ujumbe katika ndoto akikuonyesha kwamba kuna mnyama kama simba anakupalua ama anakukimbiza ama anakuwinda. Maanake anakuonyesha kwamba nafsi yako inawindwa na adui, nafsi yako inataka kujeruhiwa na adui ama tayari imeshajeruhiwa na adui, ama nafsi yako ipo hatarini kukamatwa na kufungwa katika vifungo vya adui zako. Kwa hiyo moja ya ujumbe katika ndoto kama hiyo ni kwamba nafsi yako inawindwa, nafsi yako iko kifungoni, nafsi yako inatafutwa na adui. Ndio maana katika neno hili tunaona Daudi akizungumza kitu kama hicho. Lakini pia katika Zaburi ya 22 kuna kitu pale cha kujifunza. Nitakusomea mstari wa 12, nitakusomea mstari wa 13, nitakusomea mstari wa 16, nitakusomea mstari wa 19, 20 na 21, na kuna vitu utaelewa. Tuanze na mstari wa 12 pamoja na ule wa 13. 22 mstari wa 12 na 13 inasema hivi: mafahali wengi wamenizunguka. Mafahali ni kabla sijaendelea kusoma, anaposema mafahali maanake ni ng'ombe dume. Kwa hiyo anasema mafahali wengi wamenizunguka, walio hodari wa Bashani wamenisonga, maanake wamemkusanyikia, wamemweka katikati, wamemzunguka, wamemkusanyikia, au mafahali ama au ng'ombe dume wamemzunguka. Alafu anaendelea mstari wa 13, wanafumbua vinywa vyao kama simba apalulaye na kunguruma. Mayanterebosaka. Wanafungua vinywa vyao kama vile simba apalulaye na kunguruma. Huo ni mstari wa 12 na 13. Wacha nikuponyeshe mstari wa 16. Mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana mbwa wamenizunguka. Hapa asemi tena, badala ya kuonyesha mnyama ng'ombe dume, sasa hivi anakuonyesha mbwa. Anasema kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Manake kusanyiko la waovu yeye analifananisha na mbwa. Kwa hiyo katika ndoto anaweza kukuonyesha kwamba unakimbizwa na mbwa ama umezungukwa na mbwa. Maana yake moja ya tafsiri kwamba kuna waovu wamekuzunguka, kuna waovu wanakufuatilia, na kitu anachokiwinda ni kuikamata nafsi yako. Twende katika mstari wa 19, 20 na 21. 19, 20 na 21 nasema hivi: nawe Bwana usiwe mbali, e nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia, uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Manake tangu katika ule mstari wa kule tulioanza 12, vitu anavyovionyesha Vyote vile vilikuwa vina nini? Vinawinda nafsi. Ndio maana anasema basi Mungu wangu uiponye nafsi yangu na upanga. Manake wale aliowaona kule mbwa, wale aliowaona wale ng'ombe dume, mafahali waliomzunguka, wote shabaha yao walikuwa wanaitafuta nafsi yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 21 anasema kinywani mwa simba uniokoe. Anaongeza kwamba hiyo nafsi yake anafananisha ni kwamba imekamatwa na simba, kama vile yuko katika kinywa cha simba, jinsi nafsi yake ilivyokamatwa. Anasema kinywani mwa simba mniokoe, naam toka pembe za nyati umenijibu. Maseketelebo shantarababu kura masakatelebosika. Anasema ya kwamba kwenye pembe za nyati umenijibu. Maanake kumbe alikamatwa tayari, huyu mtu alishakamatwa kabisa na akawekwa kwenye kifungo cha pembe ya nyati. Maseketerebo shantarababusi. Maanake pembe ya nyati inawakilisha falme fulani ya nguvu za giza. Hatuna muda mwingi wa kufafanua mambo mengi sana, lakini nataka nikupe dondoo tu. Lakini moja ya kitu anaposema pembe za nyati, maanake anawakilisha falme za nguvu ya giza. Maanake hawa watu walikamata nafsi yake. Ndio maana alikuwa anaona kama nafsi yake imezungukwa na ng'ombe dume, lakini pia alikuwa anaona kama nafsi yake imezungukwa na mbwa, lakini pia alikuwa anaona kama nafsi yake imezungukwa na nyati, lakini kumbe nafsi yake imekamatwa, imewekwa katika falme, imewekwa katika ufalme fulani, ufalme fulani wa nguvu za giza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo unapoona haya mambo yote katika ndoto hizo, unajiona unakimbizwa na wanyama kama hao, unakimbizwa na vitu kama pembe, ama unakimbizwa na watu, jua kabisa kwamba adui anawinda nafsi yako. Unapopewa ujumbe kama huo, maanake Mungu anakuonyesha mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, ili wewe uchukue hatua ya kimaombi, uingie kwenye maombi kwenda kushughulikia hizo falme zinazokuwinda, kwenda kushughulikia hao watu waovu waliokuzunguka. Umwambie Mungu awabainishe hao watu, lakini pia usimame kimaombi kupambana nao, kuvunja hizo ngome, kuvunja hizo silaha wanazozitumia kukuwinda nazo. Maanake kuna silaha mbalimbali ambazo wanazitumia kukuwinda nazo. Kwa hiyo unaweza kuzishughulikia hizo, unapeleka moto katika hizo silaha zao, unaangusha hizo ngome, unaangusha hao wakuu waliosimama, unaangusha hizo falme, unaangusha kila maroho ambayo yanatumika kuwinda nafsi yako, na unakuwa unajiweka huru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hiyo ni eneo moja ambalo linaonyesha, ama ni ndoto ya aina moja ambayo inaonyesha kwamba nafsi yako inawindwa na adui, ama nafsi yako imekamatwa na adui, ama nafsi yako inafanyiwa uharibifu na adui.